Habari ya asubuhi popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Nakukaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti kama inavyokuwa kila asubuhi. Leo ni siku nyingine njema ya Jumanne ya Aprili 30 ya mwaka 2019 na jina langu ni Janet Mesomapya. Kila Jumanne huwa tunaangalia habari ambazo zinatoka kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya Daily News na HabariLeo, lakini huwa ni matoleo maalumu ya Afrika Mashariki. Nakukaribisha sana upate kujua utapata nini leo kwenye magazeti haya mawili. Naanza na gazeti la Daily News. Kwenye ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inasema JPM aagiza Wizara ya Madini kulipa madeni na kuchukua mgodi wa Kiwira. Ni habari kubwa kabisa hiyo, utaisoma kwenye gazeti hili. Lakini pia Wizara ya Elimu yaomba zaidi ya bilioni 860 kutekeleza bajeti ya mwaka wa fedha 2019 2020. Pia utasoma undani wake humu. Waziri Mkuu ataka maofisa wa tume ya atomiki kupunguza ukiritimba, kuvutia wawekezaji na kukuza biashara. Pia utasoma habari hii kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Na bodi ya mikopo ya kusanya bilioni 128 kutoka kwa wadaiwa sugu. Pia utasoma undani wake kama utapata gazeti hili la Daily News. Kwenye michezo ambao ni ukurasa wa nyuma huu, habari kubwa inasema Yanga yaitoa Azam nje ya mbio za ubingwa. Ni kubwa kabisa, imepamba ukurasa huu wa nyuma. Lakini habari nyingine ni kuandaa mechi za fainali AFCON Under 17 kuipaisha Tanzania. Hayo yamesemwa na Karia. Lakini pia mbio za kukata mbuga Serengeti zaandaliwa, wakimbiaji wa kimataifa kushiriki. Pia ni habari nyingine ya michezo ambayo utaisoma humu. Na wanachama wa Yanga wadai wako tayari kwa mabadiliko. Pia utasoma habari hiyo kwenye gazeti la leo la Daily News. Kwenye upande wa gazeti la HabariLeo, habari kubwa kwenye ukurasa huu wa mbele ni JPM aagiza kiwanda cha Kiwira kifufuliwe. Ni habari kubwa hiyo, utaisoma humo. Lakini bajeti ya mikopo vyuo vikuu yaongezeka ni nyingine hiyo. Na Kenya kuanza kuuza mafuta nje Julai, huku EAC na DRC kuunganisha nguvu vita dhidi ya malaria. Pia utasoma habari hiyo kwenye gazeti la HabariLeo. Kwenye michezo na burudani, Yanga ya mwendo kasi ni kubwa hiyo, lakini pia Cranes wapewa mamilioni maandalizi ya AFCON 2019. Simba kuivaa JKT Uhuru, pia utasoma undani wake kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Wakenya watamba London Marathon na Rayon yashinda bila nyota wake. Pia ni habari nyingine ambayo utaisoma kama utapata nakala gazeti hili la HabariLeo. Ukinunua magazeti haya Daily News na HabariLeo, matoleo maalum ya Afrika Mashariki, utasoma habari mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tutaendelea kukuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.